Kweli Mungu ameniita. Na nikawa najiuliza, shetani ni mwongo tangu mwanzo na misingi ya dunia. Biblia inasema katika kitabu ya Mwanzo 3:15, yule ibilisi mwongo, utasoma hapo, shetani akamdanganya mwanamke, akamuuliza, je, hivi ndivyo Mungu alivyosema msile lile tunda? Mwanamke akamwambia ndio. Lakini shetani ni mwongo, akaendelea kumwambia Mungu alijua kwamba wakati mtakula ile tunda mtafunguliwa macho. Na hivyo shetani anawapa shortcut, maana yeye ndiye aliyeficha mali za dunia. Yeye ndiye aliyeficha, anamiliki mali zote za dunia, pesa, madini na vitu vya thamani zote za dunia, ni yeye anayemiliki. Na hivyo amevishikilia, na hivyo anadanganya watu. Ukienda kwake wewe umepotea. Na hivyo inabidi tumpase tuweze kuwa kumfuata Mungu. Kabla nije kuelewa sana sana, nimekuambia kwamba mzigo wangu wa kwanza katika kuelewa neno la Mungu na kusama ndani ilikuwa kupitia kinabii, kujifunza unabii. Lakini pia niko na ile kalama ya kiroho ya kipekee ya kinabii, na hiyo ndio imekuwa ikinilinda. Na hivyo nataka nikwambie mpendwa, sana sana niongee na vijana wa Gen Z, usikuwe na tamaa ya utajiri, usikuwe na tamaa ya pesa, usikuwe na tamaa ya kukuwa tajiri haraka. Wanasema ya ulimwengu yatapita, lakini neno la Mungu litasimama. Ya ulimwengu yote yatapita, utajiri wote utapita, lakini Mungu yeye atasimama siku zote tunayemwabudu. In fact, kuna mhubiri mmoja kutoka kule nchini Tanzania ambaye alikuwa amejiunga na hivi vikosi, akawa tajiri kweli kweli, lakini leo hii alikuja akatubu, akarudisha ile mali ya wale watu na akaanza kuhubiri neno lake Mungu. Kuna mambo wengi nimesikia, lakini wengi 98% ya wahubiri tulio nao, 98% Kenya, Tanzania, ukienda Marekani, nchi zingine, mambo wanayoyafanya sio ya kimungu kweli. Kuna mambo fiche yanayoendelea kinyume na sheria, kinyume na Mungu na zile sheria 10 za Mungu. Hivyo katika siku ya leo ni kukupa kwa zile 10 commandments za Mungu, ni kukwambia tu Mungu yupo, na utakapomfuatilia Mungu, ndio tulisema, maana ni maamuzi yako unafanya, hautapotea, utapata uzima wa milele. Ndio maana Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwana wake akaja akatufia, ili anayemwamini asipotee, lakini anayefanya mapenzi yake Mungu. Na Biblia ikatuambia kwamba sio wote wanaoita Mungu Mungu watakaoingia katika ufalme wa mbinguni, maana wale kuna watu wanaojifanya kana kwamba wao wanafuata nafsi za Mungu, ila wanafanya mambo yao tu wenyewe.
We have fake pastors ambao wako na makanisa makubwa sana, ambao wako na watu wengi wanaowafuatilia, ambao wako na watu wengi wanaowafuatilia nchini Kenya, nchini Tanzania na nchi zingine, lakini hao wote akili zao zimepumbazwa, wanafuata shetani. Sasa ni tumaini langu ya kwamba tuweze kuwa wavumilivu pamoja na mateso. Kweli nitakwambia, pamoja na mateso, maana sio rahisi. Tuweze kuwa nami. Mungu amenitengeneza kama Musa, amenitengeneza kama Musa, kama Yusufu pale Misri. Mungu ameshanitengeneza kwa ajili ya kuweza kuwaokoa watu wake Mungu. Wacha nikwambie kitu moja. Hata kama hii dunia itaoza ipunde kabisa kabisa kabisa, 99.99999 ibaki 0.00001, kuna mtu wa Mungu mmoja ama wawili wachache watakaobaki. Kuna watu wa Mungu. Shetani hatachukua watu wote wa Mungu. Kuna wale ambao hakuna Mungu ndani yao, na wewe nakuita utakayepata bahati ya kuangalia video yangu, ya kutazama. Kuna mambo mengi tu ya Mungu tunaozidi kujua. Kuna mambo ya watu wa Mungu tunayohitaji kujua sana, tukiwa siku za mwisho. Hata Biblia yenyewe imesema, Biblia ikasema watakuja manabii wa uongo kwa jina langu, Yesu wa uongo kwa jina langu, watakuja mtumishi watu wa uongo kwa jina langu ili kuwapoteza kondoo Mungu. Na kweli watu wengi wamepotezwa. Kiini cha kupotezwa watu wa Mungu ni kwa sababu watu